Kusoma somo letu la mahubiri. Somo letu la leo linatoka katika kitabu cha Mithali, Mithali ule mlango wa 22 na ni mstari mmoja tu, mstari wa 6. Mithali 22 mstari mmoja tu wa 6. Kwa kuwa mstari ni mmoja, watoto na wazazi tuko hapa, naomba tusome mstari huu wote kwa pamoja. Katika Utatu Mtakatifu tusome: mlee mtoto wako njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Amen. Naomba tuketi. Amina. Bwana asifiwe kanisa. Amina. Mimi kwa majina naitwa Esther Machumu, natokea Jumuiya ya Amani. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Najua ni kwa neema tu kuweza kusimama mahali hapa katika siku hii kubwa. Ni sikukuu ya watoto, ni sikukuu ya Mikaeli na watoto. Watoto mpo? Tumshangilie Bwana Yesu kwa mengi mengi. Amen, amen, amen. Amina. Lakini awali ya yote nichukue pia nafasi hii kumshukuru mwinjilisti kiongozi wetu wa mtaa, Palishiweka, baraza la wazee, kamati ya malezi, walimu wa shule ya Jumapili pamoja na washarika wote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Amen. Kichwa cha somo ambalo tumesoma leo, kichwa chetu cha somo kinasema tuwajali watoto wetu katika Bwana. Kichwa kinasema tuwajali watoto wetu katika Bwana. Haya mahubiri naona nakwenda tu kufanya marudio, lakini mambo yote watoto wamekwisha kutueleza kupitia simulizi, kupitia nyimbo walizoimba mahali hapa, kupitia ngonjera, kupitia maigizo, kupitia mistari ya moyo. Tayari naona tumeshapata kila kitu. Wakati watoto wakiendelea kuongea hapa, nilikuwa naona lo, hili mbona tayari nimeshaongelewa, mbona hili nalo ni tayari. Hivi nitakwenda kusimama niseme nini sasa ambacho bado watoto hawajatugusa? Lakini kwa neema ya Mungu naomba tutapita kwa uchache, kwa machache yaliyoko hapa ambayo nimeandaa, tuweze kuelewa kwa undani zaidi namna bora ya kuwalea na kuwatunza watoto wetu, kama jinsi ambavyo tumeona watoto wenyewe wamedai, wanatuomba wazazi tuwalee, tuwape malezi bora. Sasa na sisi tutakumbushana tu japo kwa uchache ni nini sisi kama wazazi tunatakiwa kufanya, lakini wakati huo huo watoto wetu nao pia nini wajibu wao kwetu, nini watoto wanatakiwa kufanya kwetu. Awali ya yote, kama nilivyotangulia kusema, kichwa cha somo kinasema tuwajali watoto wetu katika Bwana. Tunaposema kujali, kujali maana yake ni nini? Kwa tafsiri ndogo ambayo nimeiandaa hapa, nimesema kujali maana yake ni kuzingatia mahitaji au mambo ya watu wengine. Hiyo ni maana ndogo tu ya neno kujali. Lakini neno linasema, kichwa cha somo kinaendelea kusema tuwajali watoto wetu. Huyu mtoto ni nani? Kuna tafsiri nyingi ambazo zimetafsiri juu au maana ya huyu mtoto. Mimi nimeandaa tafsiri chache maana ya neno mtoto, ambapo nimesema kwanza kabisa mtoto ni mtu yoyote aliye chini ya miaka 18. Huyo kwa serikali yetu au kwa taifa kwa ujumla anatambulika kuwa ni mtoto. Aliye chini ya miaka 18 anatambulika kama ni mtoto. Lakini pia anaweza akawa ni mtu mzima yoyote kwa mzazi wake. Hata sisi watu wazima tulioko hapa leo, kwa wazazi wetu bado tunatambulika kama watoto. Kwa hiyo kwa ujumla sisi sote tulioko hapa leo ni watoto kwa wazazi wetu. Lakini maana ya tatu ambayo niliandaa, maana ya neno mtoto, tunasema kwamba sisi wote tuliompokea Yesu tumefanyika watoto wa Mungu. Sisi wote tuliompokea Yesu tumefanyika kuwa watoto Wa Mungu. Kwa hiyo hawa watoto wadogo walioko hapa kwa umri na sisi watu wazima tulioko hapa wote, maadamu tumempokea Yesu, tumemkiri Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, basi tumefanyika tayari kuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunachoweza kusema sisi sote hapa ni watoto mbele za Mungu. Bwana asifiwe washarika. Sasa tunaendelea kuangalia kwamba tunapoongelea kuwajali watoto, tunatakiwa tuwajali watoto katika namna ipi, katika misingi ipi? Sasa hapa nimeona kuwajali watoto nimeigawanya katika mitizamo miwili. Nimeigawanya hili neno kuwajali watoto katika mitizamo miwili. Mtizamo wa kwanza nimeongelea kuwajali watoto kwa maana ya kumaanisha kuwatunza watoto wetu. Tuwatunze watoto wetu. Tunaposema kuwatunza watoto, nini maana ya kuwatunza hawa watoto? Maana yake ni kuwapatia mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Tumeona hapa katika igizo kulikuwa na familia mbili. Kulikuwa na familia ya baba na mama P, lakini wakati huo huo kulikuwa na familia ya baba na mama Chausiku. Tumeona jinsi familia ya baba na mama Chausiku ambavyo hawakuweza kabisa kuwatunza watoto wao hata kwa kuwapatia mahitaji yao ya msingi ya kila siku. Ndio maana tumeshuhudia wale watoto walikuwa wakilalamika, mwingine anasema shati langu limechanika kwa pani, mtoto mwingine akasema madaftari yangu yote yameisha, mwingine akasema sina hela ya kutumia. Unaona? Lakini yule baba alikuwa anatoa majibu gani kwa wale watoto? Anawaambia msinisumbue, sina pesa ya kuwapatia. Hii familia ya baba na mama Chausiku imeonyesha mfano mbaya juu ya kuwatunza watoto. Sisi kama wazazi tulioko mahali hapa tusiige wala tusifanye mfano huu ambao wameonyesha familia ya bwana na bibi Chausiku. Kama wazazi tuna wajibu katika kutunza watoto wetu, tuna wajibu katika kutunza familia zetu. Wajibu wetu ni mkubwa sana. Kwanza kabisa watoto hawa wanatakiwa au tunatakiwa tuwape elimu. Tuna mambo ya msingi ambayo tunatakiwa tuwatunze. Tunatakiwa tuwape elimu. Watoto wanatakiwa waende shule. Kule shule wakienda, sio tu tangu ulipotoka kumwandikisha siku ya kwanza unakuja kuambiwa mtoto wako anamaliza darasa la 7. Hapana, tufuatilie maendeleo ya watoto wetu huko shuleni. Wanasoma, wanaandika kweli? Sisi kama wazazi, wana madaftari? Sio kama hii familia ya bwana na bibi Chausiku. Mtoto hana daftari, anakwenda kumwomba baba yake, anamwambia usinisumbue. Nani anakutuma uandike sana mpaka madaftari yaishe? Hayo sio majibu mazuri, sio majibu mema kwa watoto wetu. Watoto wetu wanahitaji elimu, tuhakikishe tunawapa. Ni wajibu wetu kuwapa watoto wetu elimu. Lakini vile vile tunaona kwamba tuna wajibu pia wa kuwapatia watoto wetu chakula, tena chakula kinachostahili. Tusiwape tu chakula bora chakula tu bora tumewapa. Hapana, tuangalie lishe bora, tuwape watoto wetu chakula kinachostahili ili watakapokuja kuwa watu wazima waweze kuwa watu wazima ambao ni imara, wataweza kujitegemea katika kila jambo linalostahili. Lakini vile vile tunatakiwa kuhakikisha usalama wa watoto wetu, na watoto wametuimbia hapa, wanahitaji usalama. Sisi kama wazazi tuna jukumu la kuhakikisha usalama juu ya watoto wetu, hasa ukizingatia nyakati tulizo nazo si nyakati rafiki. Watoto wetu wamekuwa wakipita katika mazingira magumu. Watoto wetu wamekuwa wakipita katika mazingira hatarishi. Hivi miezi miwili mitatu iliyopita tumeona katika jamii iliyotuzunguka kumekuwa na wimbi kubwa la watoto kupotea. Watoto wanabakwa huko mitaani, watoto wanaibiwa. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunawalinda watoto na kuhakikisha usalama wao kila inapoitwa leo. Na hii tunaiona katika kitabu cha Mungu, kitabu cha Mahubiri, kitabu cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa 5 na ule mstari wake wa 8. Timotheo wa kwanza 5:8. Neno la Mungu linasema, Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani yake, tena ni mtu mbaya kuliko asiyeamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Kristo, sisi kama wazazi tuna wajibu, tena tumepewa hili ni agizo, tunawajibika na tunatakiwa kuwatunza watoto wetu, kwa sababu hili ni agizo ambalo Mungu mwenyewe ametuagiza kuwatunza watoto, ili tusije tukawa watu wabaya kuliko hata yule mtu asiyeamini. Bwana asifiwe. Lakini nilipoanza kuongelea habari ya kuwajali watoto, nilisema tutaangalia mitizamo miwili. Mtizamo wa kwanza ni huu ambao tayari nimeongelea, ni mtizamo wa kuwatunza watoto. Sasa mtizamo wa pili ni kwa habari ya kuwalea watoto. Hapa sasa tunaingia kwenye habari ya malezi. Sisi wazazi tunatakiwa tuwalee watoto, tuwape watoto wetu malezi bora. Ni malezi ya kiroho haya sasa ambayo tunakwenda kuyaongelea muda huu. Kwanza kabisa tunaanza kujiuliza malezi ni nini? Watoto wetu wametuambia hapa, wametoa tafsiri au maana ya neno malezi, lakini mimi pia nimeandaa maana chache zinazohusiana na neno malezi, ambapo nimesema malezi ni kumwezesha mtoto kuishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu pia. Malezi ni maisha, ni kumwezesha mtoto kuishi maisha yanayompendeza Mungu na wanadamu pia. Lakini pia tafsiri nyingine ya malezi nimesema kwamba malezi ni ujenzi wa tabia njema kwa mtoto. Ni ujenzi wa tabia njema kwa mtoto. Tunaposema neno ujenzi, ina maana sio kitu chepesi, sio kitu rahisi, sio kitu cha haraka haraka. Tunapoongelea neno ujenzi, ni kitu cha muda mrefu, ni kitu ambacho kinahitaji maandalizi, na wakati mwingine tunapofanya ujenzi tunatakiwa pia tumshirikishe Mungu, kwa sababu tunajua peke yetu hatuwezi lolote. Mfano mzuri hapa kanisani kwetu, tunaendelea na ujenzi wa kanisa letu. Tunaona jinsi ambavyo kamati yetu ya ujenzi wanapambana, wanavyohangaika kuhakikisha hili jengo linasogea, lakini hawapambani wao tu kama wao. Tunaona jinsi mwenyekiti wa ujenzi akija hapa mbele kila Jumapili anavyomshirikisha Mungu, anatumia neno la Mungu kutuambia kwamba sisi tumeagizwa tupande milimani tukatafute miti ili tumjengee Bwana hekalu. Hii ni ishara kwamba ya kushuka, kuonesha tunamtafuta Mungu, hatufanyi hili jambo peke yetu. Vivyo hivyo ilivyo katika malezi. Tunaposema malezi ni ujenzi wa tabia njema, hatuwezi kulea tukiwa peke yetu, hatuwezi kulea kwa kutumia nguvu zetu wenyewe pasipo kumshirikisha Mungu. Pasipo Mungu hatuwezi kulea wala hatuwezi kufika mahali popote. Lakini tafsiri nyingine ya malezi nimesema kwamba ni mchakato wa kumwandaa mtoto kuishi maisha yake mbali na wazazi. Kumwandaa mtoto kuishi maisha yake mbali na wazazi. Tunapowalea watoto wetu, tunapowapa watoto wetu maisha mazuri, hata tusipokuwepo, hata tukitangulia mbele za haki, tukiwa tuna uhakika kwamba tuliwalea watoto wetu, tuliwajenga katika misingi, tuliwapitisha katika njia impasayo Mwenyezi Mungu, tunakuwa hatuna shaka, kwa sababu tunajua tayari watoto wetu wamesimama katika misingi inayompendeza Mungu. Na ndio maana tunasema kwamba jukumu la malezi ni jukumu la muda mrefu sana, tena huanzia tangu mtoto akiwa tumboni mwa mama yake. Hapo ndipo jukumu la malezi kwa mzazi linapoanza, tangu mtoto akiwa hajazaliwa. Jukumu la malezi kama mzazi linaanzia hapo. Hivyo wazazi wenzangu, nawasihi tuwalee watoto hawa ili Mungu naye akapate kutushika. Lakini pia wataalamu wanatuambia kwamba asilimia nyingi sana, asilimia karibu 80 ya maisha anayoishi mtu mzima leo ni matokeo ya malezi aliyoyapata akiwa mtoto. Ukimwona mtu mzima anaishi hivyo jinsi anavyoishi, ujue kabisa ni wazi hayo ni matokeo ya maisha au malezi Aliyofundishwa mtu mzima huyo pindi alipokuwa mtoto mdogo. Kwa hiyo sisi kama wazazi, hata kama hatukupata yale malezi yaliyostahili, basi leo kwa kusikia neno la Mungu na kujua maandiko, tuwalee watoto wetu katika misingi ya kumpendeza Mungu, ili watakapokuja kuwa watu wazima nao waendelee kuishi katika misingi hiyo. Na tukiangalia lile neno letu ambalo tumelisoma katika Injili ile, katika mahubiri yetu, kile kitabu cha Mithali ule mlango wa 22 na ule mstari mmoja tu wa 6 ambao unasema, mlee mtoto wako katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Sisi kama wazazi tuna wajibu wa kuhakikisha tunawalea watoto wetu katika njia impasayo Mwenyezi Mungu, ili njia hiyo ikapate kuwasaidia watoto hawa, ikapate kuwaongoza watoto hawa katika maisha yao yote, hata watakapokuja kuwa wazee, hata kipindi ambacho sisi wazazi hatutakuwa tukiishi nao, huko watakapokuwa wanaishi wakawe ni watu wa kukubalika na jamii husika. Basi Mungu atusaidie sana sisi wazazi na walezi kuyaishi haya maandiko ya Mungu ili watoto wetu wakaje kuwa watoto bora. Haleluya kanisa. Amina. Basi hapa tuangalie kwa kifupi tu mifano michache kama miwili ya wazazi waliopo katika Biblia, wazazi wa kwenye Biblia ambao wamewalea watoto wao vizuri. Mfano wa kwanza tunaye Hana. Nafikiri wote hapa tunajua au tunakumbuka habari ya Hana kutoka katika kile kitabu cha Samueli wa kwanza. Tutapata pale habari ya Hana. Hana aliishi na mume wake katika familia yao, lakini hawakubahatika kupata mtoto haraka. Kwa hiyo Hana aliweka nadhiri mbele za Mungu, akamwambia Mungu, ukinipa mtoto, huyu mtoto nitakutolea wewe ili akutumikie madhabahuni pako. Basi Mungu aliposikia maneno haya alipendezwa na maneno ya Hana. Mungu akamjalia Hana akapata mtoto. Akapata mtoto ambaye ndiye aliitwa Samueli. Mtoto wa Hana aliitwa Samueli. Tunaona huyu Samueli alilelewa na wazazi wake kwa kipindi kifupi tu. Samueli alilelewa na wazazi wake kwa kipindi cha miaka 6 tu. Na huyu mtoto alipofika miaka 6, mama yake ambaye ni Hana, kwa kuwa aliweka nadhiri mbele za Bwana, akakumbuka kuiondoa ile nadhiri yake. Hana akamchukua mtoto wake Samueli akampeleka madhabahuni, akampeleka kwa kuhani. Kuhani aliyekuwepo wakati huo alikuwa anaitwa Kuhani Eli. Kwa hiyo Hana alimpeleka mtoto wake kwa kuhani Eli. Alipofika katika ile familia Samueli, familia ya kuhani Eli, tunaona kwamba wale watoto wa kuhani Eli walikuwa ni watoto waliopata malezi mabaya, hawakupata malezi mazuri, walikuwa wakichezea, wakitumia vibaya sadaka ambazo watu walikuwa wameleta madhabahuni, wanazichezea chezea tu, wanazitumia vibaya. Kwa hiyo hawakuwa ni watoto ambao wamekuwa na tabia nzuri. Lakini Samueli kwa kipindi cha miaka 6 tu ilikuwa imetosha kabisa kumjenga mtoto huyu kuishi maisha yake hata mbali ya wazazi wake. Aliishi maisha mazuri katika ile familia ya kuhani Eli, na ndiyo maana Mungu akamteua, akamchagua Samueli kuwa nabii wake, na ndiyo maana tunasoma habari za Samueli katika Biblia. Kwa hiyo Hana ni mfano kati ya mfano mmoja wa wazazi wazuri ambao walifanikiwa kuwapa mtoto wake Samueli malezi mazuri. Lakini pia tunaye Yakobo na Raheli. Tunaona Yakobo na Raheli walikuwa na watoto wengi sana, lakini mtoto wao mmoja wapo alikuwa anaitwa Yusufu. Pia Yusufu alifanikiwa kupata malezi mazuri sana kutoka kwa wazazi wake Yakobo na Raheli. Hata Yusufu aliishi kwa muda wa miaka almost 17 tu kwenye familia yao. Baada ya hapo tunaona Yusufu alikwenda kuishi katika nyumba ya Farao kule Misri. Pamoja na kwamba Yusufu alikutana na wale watu ambao sio waabudu Mungu, sio waamini Mungu, lakini Yusufu hakuacha yale malezi mazuri ambayo alikuwa amepewa na wazazi wake. Kwa huo muda wa miaka 17 tu aliendelea kumtukuza Mungu, aliendelea kuishi maisha ya kuishi Mungu. Hata tunaona yale mambo makubwa Aliyoyafanya Yusufu hata kuwaokoa ndugu zake kipindi alichokuwa kule Misri. Bwana asifiwe washirika. Lakini mfano wa mwisho kwa wazazi ambao wamejitahidi kuwapa watoto wao malezi yaliyo bora, tunamuona huyu Mordekai. Mordekai tunamuona katika kitabu cha Esther. Mordekai huyu alikuwa ni mjomba. Alikuwa ni mjomba yake na huyu binti ambaye anaitwa Esther. Esther alikuwa ni binti ambaye alipoteza wazazi wake. Wazazi wake waliitwa na Mungu mapema. Kwa hiyo Esther hakulelewa na wazazi wake. Tunaona Mordekai ndiye aliyemlea Esther. Lakini Mordekai alimlea Esther, alimpa malezi mazuri, alimpa matunzo mazuri, na ndiyo maana Esther alipata kibali cha kuwa malkia. Na vile vile sio kupata kibali cha kuwa malkia tu, alipata pia kibali kwenda kinyume na sheria za Wayahudi kule ndani ya nyumba ya mfalme, kwa sababu alikaa magotini pa Bwana, kwa sababu Esther alipata malezi mazuri. Ndugu zangu wazazi na walezi wa leo, wako wapi akina Mordekai wa leo ambao wako tayari kuwalea watoto ambao hawana baba, kuwalea watoto ambao hawana mama? Wako wapi akina Mordekai wa leo? Basi Mungu atusaidie sana sisi wazazi na walezi wa leo kusimama katika kweli, kusimama katika njia, ili tuweze kuwalea watoto wetu katika njia impasayo Mungu. Nyakati hizi tulizo nazo leo, sisi kama wazazi au walezi, kwa kiasi kikubwa sana tumejikuta tunawatunza zaidi watoto kuliko kuwalea. Tunaweka matunzo zaidi kwa watoto wetu kuliko kuwalea, kwa sababu tumeona kulea ni mchakato mrefu. Kulea sio kazi ya siku moja, lakini kumtunza kama vile tulivyoona, kuwapatia chakula. Ukirudi leo utampa chakula, kesho utampa mahitaji yake ya shule. Pamoja na hayo yote, tunasema tumebezi katika kuwatunza watoto, lakini bado tunaona kuna familia hata kutunza watoto bado hawatunzi katika vile viwango ambavyo vinastahili. Watoto hawa, ndugu zangu, tumepewa tu kama zawadi, hivyo hatuna budi kuwatunza, na kama vile Mungu ambavyo ameagiza katika ule mstari ambao tumekwisha kuusoma, ile Timotheo ya kwanza sura ile ya 8, amini sura ya 5 na ule mstari wake wa 8, tunatakiwa kuwatunza watoto wetu. Mtu asiyetunza watoto wa nyumbani mwake atafanana na yule mtu asiyeamini. Lakini sio kuwatunza tu, tumeona kubwa zaidi, tunatakiwa tuwalee watoto wetu. Sasa sisi kama wazazi tuna wajibu katika malezi ya watoto wetu. Tuna wajibu mbalimbali katika malezi ya watoto wetu. Nimeandaa hapa wajibu mbili tatu wa wazazi katika malezi ya watoto wetu. Wajibu wetu wa kwanza sisi kama wazazi ni kuwafundisha hawa watoto wetu. Kama wazazi tunatakiwa kuwafundisha. Kama ambavyo tunajua, mwalimu wa kwanza wa mtoto, mwalimu wa kwanza kwa mtoto wako ni wewe mzazi wako. Kile ambacho utaanza kumuonesha mzazi wako, amini mtoto wako, basi ndicho atakachokifuata, ndicho atakachokiishi. Kwa hiyo wewe mzazi ukiwa kama mwalimu, sisi tukiwa kama walimu, tunapaswa kuwafundisha watoto wetu mambo ya wapasayo kuyatenda, kwa sababu tunaambiwa kwamba tusipowafundisha watoto wetu sawasawa, tusipowafundisha watoto wetu vizuri, shetani yuko kazini. Shetani anapita pembeni na yeye anawaangalia watoto wako, akiona watoto wanalegalega, na yeye anawakamata, anaweka mafundisho yake mabaya ndani ya watoto wetu. Kwa hiyo wapendwa wazazi, hebu tuangalie lile neno kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu la Torati, tupite katika hilo neno Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7. Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 6 na wa 7. Neno la Mungu linasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii. Nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako, Na utembeapo njiani, na ulalapo na uondokapo. Tunaona hapa neno la Mungu linatusisitiza, linatukumbusha kuwafundisha watoto wetu kwa bidii, sio kwa namna nyingine. Sisi kama wazazi, sisi kama walezi, tunakumbushwa kuwafundisha watoto wetu kwa bidii, kwa sababu tusipofanya hivyo, kama nilivyotangulia kusema awali, shetani yuko kazini muda wote. Shetani anawinda watoto wetu muda wote, shetani anawinda watoto wetu ili awapoteze. Kwa hiyo tusipofanya bidii, ndugu wazazi, watoto wetu wataangamia. Lakini pia katika kuwafundisha watoto hawa, tunatakiwa tuwafundishe namna ya kujiombea na sio tu kutegemea kwenda kuombewa. Tuwafundishe watoto wetu kujiombea, kujisimamia katika kujiombea wao wenyewe, na sio tu kujiombea. Wanatakiwa wanapokuwa katika hali ya kujiombea wawe na utulivu. Wanapokuwa katika maombi, watoto tuwafundishe kuwa na utulivu. Watoto wazuri, mnapokuwa katika kuomba, mnatakiwa kuwa katika hali gani? Ya utulivu. Mmesikia watoto wazuri eh? Mnatakiwa kuwa katika hali ya utulivu. Sisi wazazi tuna wajibu wa kuwafundisha watoto wetu kuwa katika hali ya utulivu wanapokuwa katika maombi. Na hapa kuna hadithi moja. Kuna baba mmoja na mama mmoja. Baba huyu na mama huyu walikuwa wakiishi pamoja kwa muda mrefu sana katika nyumba yao, lakini kwa bahati mbaya hawakufanikiwa kupata watoto. Hivyo kitu walichoamua, wakaamua sasa kuenda mbele za Bwana kuomba kwa bidii. Wao ni kuomba tu, haja yao ni moja tu mbele za Mungu, ni kuomba watoto. Wanataka wapate watoto. Kwa hiyo wakilala, wakiamka, wanaomba, wanaomba mbele za Bwana. Wakawa wamefanya bidii kubwa sana katika kuomba mbele za Bwana. Siku moja Mungu akasema, hata baba huyu na mama huyu hakika wameniomba kwa bidii kubwa sana. Kwa kweli Mungu alichoamua kufanya, akamtuma malaika wake, akamtuma malaika aende katika nyumba ya baba yule na mama yule. Yule malaika, tunajua Mungu anawatuma malaika ambao wanaonekana katika umbo la kawaida tu la watu kama sisi, kwa jinsi ambavyo tupo, kwa jinsi ambavyo tulivyo. Basi yule malaika aliyetumwa na Bwana akaenda katika ile nyumba ya wale wapendwa. Walipofika, yule malaika alipofika pale akamkuta baba yule na mama yule. Alafu bahati mbaya zaidi, katika ile familia, hicho kipindi cha kama siku mbili, maisha yao kidogo yalikuwa ni ya shida. Hawakuweza hata kupata chakula, walikuwa na njaa kali. Kwa hiyo malaika wa Bwana aliyetumwa na Mungu alipofika mahali pale, wale baba na yule mama wakamkaribisha. Walivyomkaribisha yule malaika, malaika akawasalimia na kisha malaika akajitambulisha. Haleluya, haleluya kanisa. Malaika wa Bwana akajitambulisha kwao, akawaambia, mimi ni malaika wa Bwana, nimetumwa katika nyumba yenu. Mungu amenituma niwaambie kitu kimoja tu. Amewapa ofa ya kuchagua maombi matatu ambayo mnataka wafanyie, na hayo maombi mtakayoyachagua sasa hivi Mungu atawajibu. Nimewapa ofa ya kuchagua maombi mangapi watoto? Amen. Kumbe mnasikiliza. Kwa hiyo yule malaika wa Bwana akawaambia yule baba na mama, nimewapa ofa ya kuchagua maombi matatu. Mungu amenituma nije niwaambie hivyo. Basi yule baba ndo alikuwa pale karibu, akachanganyikiwa yule baba, akasema, he, tumepewa ofa na Mungu tuchague maombi matatu. He, sasa ukizingatia yule baba alikuwa na njaa, njaa ilikuwa kali. Jamani, usifanye mchezo na njaa. Njaa ni mbaya, na ndio maana Waswahili wanasema adui yako muombe njaa. Njaa ni mbaya. Yule baba alisahau kabisa, alipoteza kumbukumbu. Ni kwa sababu alikosa utulivu katika maombi. Hakuwa na utulivu wakati wa kuomba, hakumshirikisha Roho Mtakatifu wakati wa maombi. Yule baba alipopata hiyo nafasi, jambo la kwanza alilokimbilia akamwambia Yule malaika akamwambia, mimi ombi langu la kwanza nataka sasa hivi hapa Mungu anishushie sinia la ubwabwa na nyama ya kuku. Unaona, yule bwana amesahau, akamwambia nataka sinia la ubwabwa na nyama ya kuku. Kwa kuwa Mungu alikuwepo mahali pale na ndiye aliyemtuma yule malaika, basi sinia la ubwabwa likashuka muda ule ule, sinia la ubwabwa likashuka. Tena mnajua ule ubwabwa uliopikwa mbinguni sio wa mchezo. Ubwabwa unang'aa, ubwabwa unameremeta, kuku amenona. Mimi nilifanikiwa kuona kwenye picha kuku amenona. Yule bwana alivyoona lile sinia la ubwabwa na ile nyama ya kuku akachanganyikiwa, akaanza kula, akala. Basi huku akiwa anaendelea kula, mke wake amekaa hapo pembeni, akatoka. Jamani, wewe mume wangu umefanya nini tena? Hivi kweli hizo ndo akili? Kweli unaomba ubwabwa na sinia la kuku? Hivi ni akili kweli hizo? Mbona akili zako kama za kichwa cha kuku? Unaona? Yule mwanamke akamwambia yule baba, mbona akili zako kama za kichwa cha kuku? Basi hilo likawa ombi lao la pili, akili zake kama za kichwa cha kuku. Yule baba ghafla kichwa chake kikageuka kuwa kichwa cha kuku. Unaona? Basi yule baba huku chini ni mtu wa kawaida, juu ni kichwa cha kuku. Akawa anahangaika pale, anakula ubwabwa. Mnajua tena kuku anavyokula, anakula ule ubwabwa anadonoa donoa. Yule mama tena akachanganyikiwa. Sasa niwaulize swali watoto wazuri, unafikiri ombi la tatu la hii familia lilikuwa ni nini? Nani anaweza katujibu watoto wazuri? Ehe, mtoto pale. Lilikuwa ni mtoto. Ombi lao kuu, ombi lao la kwanza lilikuwa ni mtoto. Lakini baada ya kukosa haya maombi mawili yameshapita. Ombi la kwanza wameomba sinia la ubwabwa na nyama ya kuku. Ombi la pili, yule baba amegeuka, kichwa kimegeuka kuwa kichwa cha kuku. Sasa ombi lao la tatu unafikiri litakuwa ni nini? Ehe, mtoto mzuri. Very good, mpigieni makofi. Safi sana. Tena ni mtoto mdogo sana aliyejibu hili swali. Kwa hiyo ombi lao la tatu waliomba. Yule mama sasa amekaa pale, amechanganyikiwa, anamwona mume wake amegeuka kuwa kichwa cha kuku. Ataomba nini tena? Kuna habari ya mtoto hapo tena? Hakuna habari ya mtoto. Kwa hiyo akajikuta tu anatakiwa aombe mume wake kichwa chake kirudi kiwe kichwa cha binadamu. Maombi matatu yote yakaisha. Kwa nini? Walikosa utulivu wakati wa kuomba. Mtoto wa leo, unapoingia katika maombi unatakiwa utulie, usiwe unacheza cheza. Tumeelewana watoto wazuri? Ili umsikilize Roho Mtakatifu anakuambia nini, anakufundisha nini. Na ni wajibu wetu sisi wazazi kuwafundisha hawa watoto wetu kuwa na utulivu wakati wa maombi, wakati wa kuomba. Tusije tukawa kama hii familia ya huyu bwana ambaye kichwa chake kiligeuka kichwa cha kuku. Haleluya kanisa. Amina. Lakini tunaangalia wajibu wa wazazi. Tumeona wajibu wa kwanza ni kuwafundisha watoto, lakini wajibu wa pili ni kuwaonya watoto wetu. Watoto hawa ni watoto tu, na ndio maana tunaona hata hapa walivyokaa sasa hivi wametulia sana, lakini kuna wakati mtoto hana uwezo kukaa kwa kutulia muda mrefu. Baada ya dakika chache unamwona anaanza kuhangaika, anahangaika, anahangaika. Kwa hiyo wajibu wetu wa pili kama wazazi ni kuwaonya hawa watoto. Tunaweza tukawaonya kwa njia mbalimbali, tunaweza tukatumia maneno, lakini wakati mwingine ukiona maneno hayafai, maneno hayafanyi kazi, si vibaya basi ukatumia fimbo kidogo. Kutumia fimbo sio kwamba unamchukia mtoto wako. Fimbo ni ishara kwamba unampenda mtoto wako, unataka umrudishe katika mstari unaotakiwa. Na ndio maana hapa watoto wametuambia katika mistari yao ya moyo waliotuambia hapa, na hata tukiangalia katika kile kitabu cha Mithali, watoto wameshatuambia Mithali ule mlango wa 13 mstari wa 24, neno la Mungu linasema yeye asiyetumia fimbo yake humchukia mwanawe. Kwa hiyo ndugu mzazi, usipotumia fimbo katika kumuonya mtoto, kumbe wewe unamchukia mtoto wako, bali yeye ampendaye humrudi mapema.
Kwa hiyo fimbo ni njia mojawapo ya kumrejesha mtoto, kumrudisha katika nafasi ambayo alitoka. Lakini pia kitabu cha Mithali 22 ule mstari wa 15 unasema ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itaufukuzia mbali huo ujinga. Haleluya kanisa, Bwana asifiwe. Lakini Waswahili pia husema samaki mkunje angali mbichi, samaki mkunje angali mbichi. Kwa hiyo mtoto tusipomfundisha tabia nzuri mapema, tusipomuonya mapema, mtoto huyu atakapokuja kuwa mtu mzima hatutaweza kumuonya tena. Lakini kazi yetu nyingine au wajibu wetu mwingine sisi kama walezi, tunatakiwa kuwapenda watoto wetu. Tunatakiwa kuwapenda na sio kuwapenda tu, bali na kuwaleta kwa Yesu kama ambavyo tumewaleta hapa leo kanisani. Tuwapende watoto wetu namna bora ya kumjua Mungu, namna bora ya kumtumikia Mungu, tuwaoneshe hawa watoto. Na ndiyo maana Yesu mwenyewe alituonesha mfano wa kuwapenda watoto pale aliposema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Tumesomewa hapo hiyo mistari ya moyo na watoto kutoka katika kile kitabu cha Marko hata Injili ya Mathayo. Huko kote tunaona Bwana Yesu jinsi anavyoonyesha upendo kwa watoto wetu. Kwa hiyo na sisi kama wazazi hatuna budi kuhakikisha tunaonyesha upendo kwa hawa watoto wetu. Lakini jukumu letu lingine sisi kama wazazi, tuna jukumu pia la kuhakikisha tunawalinda hawa watoto dhidi ya uovu uliopo sasa, uovu uliopo katika dunia hii ya leo. Hii dunia ya sasa imezungukwa, imejawa na uovu ambao umepitiliza. Watu wengine wanasema hata shetani mwenyewe sasa amekaa pembeni, anashangaa maovu yanayoendelea katika hii dunia, maasi yanayoendelea katika hiki kipindi. Shetani mwenyewe amekuwa akishangaa. Hatuna tofauti na kile kipindi cha Sodoma na Gomora. Sasa ndugu zangu wapendwa, wapendwa wazazi, tuna wajibu wa kuwalinda watoto wetu dhidi ya uasi, uovu ambao umekuwa ukiendelea leo. Hebu jaribu tu kuchukua wasaa, ujue mtoto wako yuko wapi, anafanya nini, huko aliko, yuko na nani. Sababu kama nilivyotangulia kusema awali, sasa hivi matukio ya ajabu yamekuwa ni mengi. Watoto wanatekwa, na hawa watoto wanaotekwa ni wale watoto waliompokea Bwana Yesu kuwa kama ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na hawa watoto wadogo pia, wote tumeingia kwenye wimbi la kutekwa. Kwa hiyo sisi kama wazazi tuna wajibu mkubwa sana wa kuhakikisha tunawalinda hawa watoto wetu, na Mungu atusaidie sana katika hili, ili watoto wetu waweze kutembea katika njia iliyo sahihi. Lakini wajibu wetu mwingine kama wazazi, tuna wajibu wa kuwatia moyo hawa watoto, kutokuwakatisha tamaa pale wanapofanya mambo yanayostahili, basi tuwapongeze. Akifanya jambo zuri tumpongeze mtoto, lakini hata akifanya sivyo ndivyo, tusimkatishe tamaa. Mtoto kila siku pengine darasani amekuwa akifaulu, akifanya vizuri, lakini ikatokea mara moja tu akashuka kidogo katika ule wastani wake. Akifika hapo, baba, mama, wote mnaanza kumshambulia. Mnamshambulia mtoto, umekuwaje? Mnampa na maneno magumu. Tusiwakatishe tamaa watoto wetu, tuwatie moyo, tuwape maneno ya kumpendeza Mungu ili nao wakaendelee kustawi. Na hapa tunaona wababa kuna jambo wanakumbushwa. Ukisoma kile kitabu cha Wakolosai 3:21, neno la Mungu linasema, nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Nanyi kina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Kwa hiyo tuwalee katika njia ipasayo ili nao wasiweze kuiacha hata watakapokuja kuwa wazee. Haleluya kanisa. Sasa basi tunasema kwamba wajibu mwingine wa kwetu sisi wazazi au walezi katika kuwalea hawa watoto, tuna wajibu wa kutubu na kuwatolea sadaka watoto wetu. Kutubu, kuomba toba juu ya watoto wetu, lakini pia kuwatolea sadaka. Hapa tunaona mfano mzuri kwa mtumishi wa Mungu Ayubu.
Ayubu ilikuwa ni desturi yake, alikuwa na kawaida, mara kwa mara alikuwa akienda mbele za Bwana kuomba, hawaachi watoto wake, anawabeba katika maombi. Ayubu alikuwa akiomba toba, akifanya toba hata juu ya watoto wake. Kiangalia Ayubu, kile kitabu cha Ayubu mlango wa kwanza na ule mstari mmoja tu wa 5 pale, kuna habari ya Ayubu juu ya kuomba toba na kutoa sadaka juu ya watoto wake. Kwa hiyo na sisi wazazi wa leo tujitahidi kuiga huu mfano wa huyu mtumishi wa Mungu Ayubu, kwa sababu mwisho wa siku tutakuja kuulizwa hawa watoto tuliopewa, kwa sababu nilisema hawa watoto tumepewa tu kama zawadi. Mwisho wa siku tutakuja kuulizwa, tutatakiwa kutoa hesabu juu ya malezi ya hawa watoto tunaoyafanya leo. Na ukiangalia kile kitabu cha Yeremia ule mstari wa 13, amini mlango wa 13 mstari wa 20b, neno la Mungu pale linasema, liko wapi kundi lako ulilopewa, kundi lile zuri? Mungu atakuja kutuuliza, liko wapi kundi lako lile ulopewa, kundi lile zuri? Wapendwa wazazi na walezi, watoto hawa tuliopewa ni kundi letu zuri ambalo Mungu ametupatia tu kama zawadi. Kwa hiyo ni wajibu wetu kuhakikisha tunawalea, tunawatunza katika njia ipasayo, nao hawataiacha hata watakapokuja kuwa wazee. Tukiangalia pale tu, wote tunajua habari ya Kaini na Habili. Habili tunajua alikuwa ni mtoto wa Mungu, Kaini pia. Lakini Biblia inatuambia kwamba Kaini alimuua ndugu yake Habili, na alipomuua Mungu akamtokea Kaini anamuuliza, yuko wapi ndugu yako Habili? Kaini anamjibu Mungu, anamwambia sijui, mimi si mlinzi wa ndugu yangu. Anamuuliza, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Unaona eh? Kwa hiyo na sisi kama wazazi na walezi wa leo, siku ya hukumu, tutakapotakiwa kutoa majibu, tutakapokuja kuulizwa liko wapi kundi lako zuri, lile kundi uliopewa na Mungu, tusije tukajibu majibu kama ya huyu Kaini alivyomjibu Mungu. Basi Mungu atusaidie sana tuweze kuenenda vema, tuwafundishe vema watoto wetu ili wapate kusimama katika mstari unaompendeza Mungu. Lakini watoto wetu hawa pia wana wajibu wao kwetu sisi wazazi. Watoto, watoto, haya, nani anaweza akaniambia? Mnajua wajibu wenu kwa wazazi? Nani anaweza akatuambia? Nyosha kidole tuambie wajibu wako kwa wazazi ni upi? Ehe, mtoto pale.
Kuwatii wazazi.
Safi sana. Anasema moja ni kuwatii wazazi. Safi. Mwingine?
Kuwaheshimu wazazi.
Safi kabisa. Anasema kuwaheshimu wazazi. Nyuma pale,
Kufuata maelekezo yao.
kufuata maelekezo ya wazazi. Kufuata maelekezo ya wazazi. Mwingine?
Kuwaheshimu na kuwasaidia kazi zao za nyumbani.
Safi kabisa. Kuwaheshimu na kuwasaidia kazi zao za nyumbani. Tunajua hapa kuna watoto jamani, yaani ukimwita tu anajua hapa saizi naitwa kwenda kuosha vyombo. Kwanza haitiki. Watoto, mnawasaidia wazazi kazi za nyumbani? Mnasaidia kuosha vyombo? Mkitumwa mnaenda? Basi watoto wazuri, ni wajibu wenu kuwatii na kuwaheshimu wazazi. Mmesikia watoto wazuri eh? Ni wajibu wenu kuwatii na kuwaheshimu wazazi, lakini pia kuwasaidia kazi mbalimbali. Tumeelewana watoto wazuri eh? Na hili ni agizo ambalo Mungu mwenyewe ametuagiza, na watoto hawa wametusomea katika mistari yao ya moyo. Kiangalia kile kitabu cha Waefeso ile sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3, unasema enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi duniani. Mmesikia watoto wazuri eh? Kumbe mkiwaheshimu wazazi wenu kuna faida. Mmesikia kwamba mtaishi miaka mingi hapa duniani, mtapata heri nyingi.
Kwa hiyo msiache kuwaheshimu wazazi wenu. Tumeelewana eh? Amina. Lakini nimalizie kipengele cha mwisho kabisa kwa kuangalia changamoto za malezi. Sasa hivi malezi yamekuwa ni changamoto kubwa mno. Tumezoea tu kusema malezi ya sasa hizi yamekuwa ni changamoto kubwa. Malezi ya wakati huu hapana, sio malezi. Nini kinasababisha? Nani amesababisha changamoto kwenye malezi ya watoto katika hii dunia tulionayo sasa? Nani amesababisha hizi changamoto? Hapa nina mambo mawili matatu. Jambo la kwanza linalosababisha changamoto katika malezi ya watoto sasa, kwanza kabisa ni tabia za wazazi. Ni tabia za wazazi wenyewe. Sisi wazazi tumekuwa na tabia zisizofaa, tumekuwa na tabia zisizompendeza Mungu. Ndiyo maana tumeishia tu kusema malezi ya sasa hivi ni changamoto. Changamoto sio kwenye malezi ya sasa hivi, changamoto ni sisi wazazi wenyewe. Unakuta nyumbani mzazi anakunywa pombe kupindukia, kama tulivyoona familia ya bwana na bibi Chausiku. Yeye alikuwa akipata chochote anaanza kwenda kunywa pombe tu, akirudi huko amelewa, yuko hoi, hajitambui. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Utamfundisha nini mtoto? Utamwambia nini mtoto wako leo? Kwa hiyo ulevi umekithiri kwenye nyumba zetu. Mungu atusaidie tuweze kusimama sawasawa na neno lake. Lakini jambo lingine ni matusi. Wazazi tumekuwa na maneno yasiyofaa kwa watoto wetu. Mzazi anatoka huko amelewa, anayumba yumba, anaongea matusi hayaeleweki. Mtoto ndo kwanza anakuwa anaanza kuongea. Kwa hiyo lile tusi yeye ndo labda anajua, labda ndo naomba maji. Kesho anafika kwenye nyumba ya mama fulani, anatamka lile tusi, kumbe lengo lake ni kuomba maji, kwa sababu ndio neno la ukiamka ukilala katika nyumba yao. Kwa hiyo wazazi tujiangalie, na Mungu atusaidie sana katika hili lugha tunazotumia huko nyumbani. Lakini vile vile sisi wazazi tumekuwa na tabia pia za kusema uongo. Tumekuwa na ahadi za uongo kwa hao watoto wetu. Tumekuwa tukiwaahidi vitu kadha wa kadha. Ah, mwanangu jamani, umefaulu mtihani. Tumeona hapa hata familia ya baba na mama P, watoto wao walivyofaulu mitihani walifanya nini? Waliwaambia watawatoa auti, waliwapa ahadi. Sasa sijui waliwatoa, mimi sijui. Lakini sisi wazazi wa leo na sisi tumekuwa na ahadi za uongo kwa watoto. Watoto wanatusoma, watoto hawa wanakuwa wanatusoma, anaona he, baba juzi aliniambia hiki, kesho mama ananiambia hiki, tena aliniambia hiki, lakini hakuna hata moja lililotimizwa. Mtoto anajifunza nini hapo? Anajifunza uongo. Na nafikiri hata hapa leo, nafikiri kuna baadhi yetu wazazi, pengine yamkini, mimi sijui, tumewaahidi watoto hawa zawadi. Mwanangu, ukisoma mstari wa moyo vizuri, yani leo ukirudi nitakutoa out, nitakupa zawadi. Pengine sisi tuko hapa wazazi, eti watoto wazuri, nani ameahidiwa zawadi na wazazi wake? Nani ameahidiwa wazazi? Jamani wazazi, mnaona vidole hivi? Wazazi, tukatimize ahadi ambazo tumewaahidi watoto, ili tusije tukaonekana sisi wazazi kumbe tunasema uongo, tunawafundisha watoto tabia ya uongo. Basi hizo ni baadhi ya tabia, lakini tabia nyingine ambayo tumekuwa tukifanya mbele ya watoto hata ikaonekana inaleta changamoto mbele za watoto katika malezi na makuzi ya mtoto, tumekuwa tukiwa na tabia sisi wazazi ya kugombezana mbele za watoto. Yaani wazazi mnafikia hatua mnaanza kugombana mbele ya watoto. Ah, haiwezekani, haiwezekani. Yeah. Mara tu. Umeona eh? Wazazi tunaonesha hizi tabia, lakini tukitoka hapa tunasema malezi ya sasa hivi kwa kweli ni changamoto. Hivi malezi ya sasa hivi ni changamoto au sisi wazazi ndio tumekuwa changamoto? Mimi nafikiri sisi wazazi ndio tumekuwa changamoto. Basi Mungu atusaidie sana, tuwafundishe watoto hawa mienendo iliyo bora, Mienendo mema. Sisi wazazi tukasomeke kama kioo, tukawe kioo mbele ya watoto hawa. Tusipende kutumia maneno zaidi tu, matendo yetu yakawe kielelezo katika maisha ya watoto hawa. Matendo yetu yakaongee zaidi na sio maneno. Lakini changamoto nyingine inayoathiri malezi ya sasa hivi ni utandawazi, ndugu zangu wa Kristo. Bwana asifiwe. Watoto, sema utandawazi. Mnazijua simu, yale magemgemu ya kwenye simu, ile michezo ya watoto ya kwenye TV, hata ile michezo ya watoto ya kwenye TV, michezo mingine sio mizuri, michezo mingine sio mizuri. Zile katuni ni katuni za watoto, lakini ukizifuatilia kule ndani kuna mambo ambayo sio mazuri, sio mambo ya kumjenga mtoto. Kwa hiyo tunachoweza kusema kwenye swala zima la utandawazi, utandawazi ni swala zuri kwa sababu ni mambo ya maendeleo ya sayansi na teknolojia, ni jambo ambalo linaturahisishia maisha. Lakini swali, tunatumiaje utandawazi? Hapo ndo kwenye changamoto. Sisi kama wazazi na walezi wa leo, tuwakague watoto wetu, tuangalie, tufuatilie vipindi wanavyoangalia kwenye TV. Ukimpa simu, muangalie kwenye simu anaangalia kitu gani, ili utandawazi usimuathiri katika malezi yake. Basi kwa kumalizia kabisa, wito wetu kama wazazi, kama walezi, pamoja na haya yote ambayo tumeongea mahali hapa, kazi yetu kubwa ni kuendelea kuwakabidhi watoto wetu kwa Bwana, ili Bwana naye akasimame kwa ajili yao, maana tunajua peke yetu hatuwezi jambo lolote. Na ndiyo maana Mungu ametoa wito katika kile kitabu cha Isaya ule mlango wa 54 na ule mstari wa 13, kama mtoto hapa ametoka kusema, anasema na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Basi Bwana alibariki neno lake. Bwana atubariki wazazi wa leo na walezi wa leo, na zaidi Bwana awabariki watoto wetu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya neno ambalo limepita katikati yetu asubuhi ya leo. Sisi kama wazazi na walezi pamoja na watoto wetu tuko mahali hapa, tumesikia ujumbe wa neno lako takatifu. Wewe Bwana, tupe neema ya kuliishi neno hili, tukakae sawasawa na mapenzi yako, tukakae kwenye wajibu wetu kama wazazi, tukatimize yale yote yatupasayo kuyafanya, tukawalee watoto wetu katika njia iwapasayo, nao wasiweze kuiacha hata watakapokuwa wazee. Lakini pia wape watoto wetu neema ya kusikia malezi haya, neema ya kuyaishi malezi haya wanayoyapata kutoka kwa wazazi wao. E Mungu, tunajua ya kabisa peke yetu hatuwezi, tunahitaji msaada wako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, sawa sawa na neno ambalo tumesoma kutoka katika kitabu cha Isaya 54:13, Bwana mwenyewe ukasimame na kuwafundisha watoto hawa ili amani yao iendelee kuwa nyingi. Ni katika jina la Mwokozi wetu nimeomba na kushukuru. Amen.